Subscribe to my YouTube channel.
Naitwa Taji Liundi. Karibuni sana mabibi na mabwana, na heshima kubwa kusimama hapa kuendesha onyesho la kihistoria, uzinduzi wa album ya kijana mmoja Makonde anaitwa Harmonize. Piga makofi mengi sana. Tunayo heshima kubwa sana katika meza kuu kuwepo na Mheshimiwa Rais mstaafu, Rais mpendwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Piga makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa Ackson Tulia, Naibu Spika. Unaonaje ukisimama basi? Tunakuona unacheza netball leo, tunataka kuona unacheza singeli. Piga makofi kwake Naibu Spika. Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na utamaduni, makofi kwake. Tunaye Mheshimiwa DC Sophia Mjema. Sijawahi kukuona unasakata dance. Kusema kweli, leo nitakuomba angalau wimbo mmoja nione unapanda juu nikuone basi movement zako. Naomba tumpigie makofi mkuu wa wilaya. Hakuna shaka kabisa kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Uliyebakia katika meza kuu namwachia ambaye atakuja kuzungumza hapa mbele, ambaye ana heshima kubwa sana kwa kuwa yeye ni mjasiriamali, ni mtangazaji. Yeye alithubutu kuwa mwekezaji katika maisha ya kijana wetu Harmonize. Namfahamu kwa miaka mingi, yeye ni jembe, jembe ni jembe. Piga makofi mabibi na mabwana ninapomkaribisha Sebastian Ndege, Senior Manager katika maisha na mziki wake Harmonize, anavyopanda jukwani. Karibu sana Sebastian.
Mrisho Kikwete, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Habari, Michezo na Utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe, Anthony Mavunde, Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu, Naibu Waziri. Pia naomba kutambua uwepo wa Humphrey Polepole, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, chama kubwa. Pia naomba kutambua uwepo wa Sophia Mjema, DC wa Ilala, na vile vile natambua uwepo wa kiongozi mwenzangu wa Konde Music Worldwide ambaye anaitwa Beauty Mary. Asante. Sio siku ya speech, lakini nimeombwa niseme machache kwa sababu hakuna mtu mwingine atazungumza kwa niaba. Naomba nianze kwa kunukuu maneno ya rais wa zamani wa Marekani JF Kennedy. Alisema, "Effort and courage are not enough without purpose and direction." Juhudi na ujasiri havitoshi bila kusudi na mwongozo. Mwisho wa kunukuu. Safari ya Konde Boy imetokana na mapito yenye majaribu mengi na mafunzo mengi mpaka kufikia kukusanyika hapa usiku wa leo. Tunasema asante Mungu, ndiyo mweza wa yote. Asante serikali yetu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile tunashukuru Watanzania wote kwa kusupport. Konde Boy Harmonize sio msanii tu, bali ni kijana wa Kitanzania aliyetambua mapema na kujikita kwenye kukimbiza ndoto yake ya mafanikio huku akijua majukumu yake na akiwa anatafuta maisha bora kwake na kwa jamii inayomzunguka na akiwa mzalendo wa Tanzania. Aidha, ni kijana alitambua umuhimu wa nidhamu, uchapakazi, na hii ndiyo imekuwa msingi wa safari hii ya Konde Boy. Album ya Afro East, wengi wanajiuliza inamaanisha nini? Ni mkusanyiko wa nyimbo 18 Zinazotambulisha ladha ya pekee ya sauti na midundo ya Afrika Mashariki, ikiwa na msingi wa Bongo Flava pamoja na Afro Pop. Tunataka tuupeleke mziki wetu wa East Africa duniani. Tunaamini tunaweza, Watanzania tunaweza kuwepo kwenye ramani ya dunia. Leo tunaanza safari nyingine. Ndugu mgeni rasmi, safari hii sio tu katika mapito ya Konde Boy peke yake, bali pia katika kuzaliwa upya sekta ya mziki na burudani, yani kwa lugha ya kitaalam sub industry revolution. Tunawakaribisha wote mjumuike nasi kuonja ladha hii tamu tunayoiita Afro East. Kama jina la album linavyosema, Afro East ikiwa na mwongozo au na vionjo vya Kiafrika, Kitanzania, yani Bongo Flava na East Africa. Kwa wale waliokosa fursa ya kujumuika pamoja na sisi, tunawaomba radhi. Isingekuwa rahisi kumweka kila mmoja hapa, lakini tunaamini nyinyi ni wawakilishi. Afro East Launch, tunaomba pia kuwatangazia kwamba wale ambao hamkupata nafasi, kutakuwa kuna launch maalum itakayofanyika pia kwenye uwanja wa Uhuru hivi karibuni, tutawatangazia. Hii itajumuisha watu wengi zaidi, tutaendelea kujumuika kumfurahia Konde Boy. Hata hivyo, vile vile, iwapo janga la corona halitaendelea, basi tunatarajia kuzunguka na tour yetu ya album kwenye nchi zingine zote za East Africa, lakini vile vile tunategemea kudhuru au kutua kwenye nchi za London, UK London pamoja na Marekani na Nigeria. Kote kule wadau wetu wameshaandaa matamasha makubwa kwa ajili ya Harmonize. Nia yetu ni njema kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya sanaa yetu, kwa ajili ya maendeleo yetu na kwa upendo, mshikamano wa Watanzania. Nia yetu ni kupeleka mziki dunia nyingine itutambue Watanzania kuna vipaji na Tanzania imesheheni mambo mengi tu kama nchi yenye tunu nyingi ya kujivunia. Mwisho, naomba mgeni rasmi kwa ruhusa yako niweze kutoa shukurani za pekee kwa wafuatao. Kwanza ziende kwako mwenyewe Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, naomba tafadhali. Umekuwa baba yetu, umekuwa mlezi, umekuwa na upendo na sisi. Lakini vile vile nawashukuru viongozi wote kwenye meza kuu mliofika. Mama Tulia, asante sana dada yetu, tunashukuru. Polepole. Waziri wetu Mwakyembe, asante sana kwa upendo wa kila mara. Lakini vile vile Mama Mjema, asante kwa upendo wa kila siku. Nyinyi ni walezi wetu wote. Naomba kuchukua nafasi hii vile vile na nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuwashukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Asante za pekee pia kwa waziri wetu Dr. Harrison Mwakyembe, uongozi wa BASATA tunawashukuru kwa support za kila mara, lakini vile vile tunawashukuru sponsors wetu wote. Mko wengi kuanzia Sayona na leo hapa tuko na Serengeti na wengine wengi. Asanteni sana kwa kuendelea kutusupport. Nawashukuru sana wanahabari, media, may God bless you. Asanteni sana wadau wote wa burudani, wasanii wa nyanja mbalimbali, media houses na wengine wote mliofika hapa usiku wa leo. Tunawashukuru sana. Mwisho, naomba kusema kwamba, kumaliza kwa kusema kwamba Konde Boy is for everybody. Yes. Yes. Oh yes. Kwa hiyo nikisema Konde Boy, mseme is for everybody. Konde Boy. Asanteni kwa kunisikiliza. Please enjoy the show.
Asante sana, makofi mengi kwake kaka yetu Sebastian Ndege. Na hiyo ndio hotuba pekee usiku wa leo. Mnaonaje? Itakuwa poa, sio? Tupate burudani.
Sasa kabla hatujaendelea, kwa ufupi tu ngoja nitoe maelezo kuhusiana na mlolongo wa matukio ili nisiyarudie kwa mara nyingine tena. Tumeshawatambua wageni wetu mashuhuri ngazi mbalimbali, kuanzia Mheshimiwa Rais mstaafu, viongozi bungeni, majimboni, sekta binafsi ya Size na wageni wetu wengine wote katika meza kuu. Naomba nikutambue pia Mheshimiwa Anthony, sikukutambua hapo awali, na kaka yetu Mwingereza kutoka BASATA vile vile tunakutambua kwa mchango mkubwa kwa wasanii wetu hawa na kuweza kuwaongoza. Asanteni sana. Wanahabari ndani ya ukumbi huu, kwanza nianze na waliopo ndani ya ukumbi. Waigizaji wa filamu, tujipigie makofi mengi sana. Bongo Movie. Wanamuziki alikwa, tujipigie makofi mabibi na mabwana. Watu mashuhuri, hakuna mji ambao hauna watu maalwatan. Tupo humu ndani wote mmefika kwa heshima ya Konde Boy, naomba tumsupport. Na kweli Konde Boy for everyone, Konde Boy worldwide. Mnaonaje sasa tuanze na binti mmoja mahiri ambaye tulikuwa tunamwangalia kwenye TV akiwa na kipindi ambacho hutaki kukikosa kwa sababu alikuwa anachambua filamu zetu za Bongo Movie, anachambua uigizaji, anaelekeza, anaongoza, anakuza. Wote tulikuwa tunajua tukisikia lights, camera, action, atakayetokea si mwingine ni Zamaradi Mketema. Piga makofi kwa binti shupavu, yeye ndo anakuja kutambulisha wimbo wetu wa kwanza na kisha baada hapo acheze na hisia za wimbo huo pamoja na msanii wetu. Karibu sana Zamaradi, makofi mengi sana mabibi na mabwana. Tumshangilie mpaka afike kabisa kwenye sikio moja la jukwaa kwa upande wa kulia kushoto kwenu.
Asante sana Taji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri mstaafu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Humphrey Polepole, Waziri mwenye dhamana, waheshimiwa wote, mabibi na mabwana, habari za jioni. Naitwa Zamaradi Mketema kama ambavyo nimetambulishwa, ni media personality, ni mtangazaji, lakini vile vile ni mkurugenzi wa Zamaradi TV. Na kwa siku hii ya leo niko hapa. It is amazing kuona watu wote tumekusanyika kwa ajili ya Harmonize. This is a very big thing. Lakini niko hapa kwa ajili ya kutambulisha number one song from the Afroeast album. Ladies and gentlemen, put your hands together for number one song from the Afroeast album, Mama.
And the song number 1 is Mama.
Makofi mabibi na mabwana.
I wanna sing for you, mama. Yeah, eh, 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 eh. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. I love you. Yeah. This one go to all beautiful mothers in the world. I love you, mama. I want to sing for you. Yeah, yeah. Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako, vipi upo salama? Nia dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau. Shikamoo, heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka na pambana. Ulinisivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho. Weniombe kila kukicha, mimi mwanao, ipo siku ntatobo. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, na doa la kuwa mbali nawe. I said I love you mama, na Gaika ili kesho nkutunze mama. I love you, I love you. Miezi 9 tumboni kwa mateke mimtundu, ulinibeba ukajitwisha mgongoni, upweke na utundu ule wareba. Nikisema nikusifie, sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie, kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio usiku, kukicha na kwenda resi, ila nami nipo siku Mola atanifanyia wepesi. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukaisi na pochoa. Weniombe kila kukicha, midi mwanao, ipo siku ntatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote 9, 10 mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe. I say I love you mama, nangaika ili kesho kutunze mama. I love you, I love you. I say I love you mama. I say I love, yeah, yeah. Everybody say mama, I love you. Mama, I love you.
Nani kama mama? Nani kama mama? Wanasema mama ndio mwalimu wa kwanza, lakini mama ni mlinzi, mama ni nesi, na mara nyingine mama ni baba pia. Kuna mama ambao ni baba humo ndani. Hongera sana Harmonize. A very good show. Na nyimbo nyingi sana zimefanywa za kumuimbia mama. Tumeshuhudia Boyz II Men walimuimbia mama. Tumeangalia Spice Girls wakamuimbia mama. Banana alimuimbia mama. Wengi wanaendelea kumuimbia mama. Na hiyo inaonyesha umuhimu wa mama, kwa maana ya utamu wa mama hauishi. Na ndio maana leo Harmonize ameamua kuendeleza thamani ya mama na kumuimbia mama. Piga kelele kwa Harmonize. Hongera sana.
Asante ndugu.
Natamani kujua kwanza kuhusiana na hii Afroeast album kabla hatujaendelea na kitu kingine.
Kwanza kabla sija kujibu, nishukuru wote wageni waalikwa kwa heshima, ningependa nitoe miwani. Niwashukuru wote mlokuja. Hii inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki, ndio kwanza naanza tu. So niwashukuru kwa kuacha muda wenu na kusema acha nije mje kunisupport kijana wenu. Kikweli nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. The meaning of Afro East is sound of East Africa, namaanisha Afrika Mashariki. Na nimekuwa inspired kufanya album kwa sababu naamini kabisa ni right time kufanya album. Watu wakanijua zaidi, watu wakajua kipaji changu na kunitambua zaidi. So Afro East ni sound from East Africa and yeah, that's it.
Kabla hatujaendelea na ratiba nyingine, kuna Konde Gang Music. Konde Gang Music mpaka sasa hivi ina mpango gani katika kuendeleza wengine, kwa sababu hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana passion na vipaji vya watu wengine?
Kiukweli management yangu imekuwa ikinikumbusha mara kwa mara kwamba kama ulipata nafasi basi usisahau kukumbuka wenzio, na tupo katika mipangilio na tupo katika wakati wa mwisho kabisa kuona kabisa kipaji changu na support ya Watanzania ambao wanisupport isiende bure, basi wanufaisha watu wengine. Kiukweli tupo katika hatua za mwisho kabisa.
Tukiwa tunamaliza, sijui kama naruhusiwa la kizushi. Anyways, nimeona watu wengi wamefika, lakini sio mbaya, tuko kwenye burudani ama sio? Na mengine yanaruhusiwa pia. Nimeona Moja kati ya waalikwa ni one of your ex, namzungumzia Jacqueline Wolper. Vipi, imekuwaje? Wewe ndio umemwalika, na kama umemwalika uliomba ruhusa kwa Sara ama imekuwaje?
Principle ya uongozi wangu wanasema Konde Boy for everybody, Konde Music for everybody. So ni jukumu langu au jukumu la uongozi tukiwa tunafanya mambo ya kiburudani kumwalika mtu yoyote bila kuangalia tofauti, lakini mimi sidhani kama mkiachana kwenye mahusiano basi ndio iwe vita, ugomvi. Ni mtu mwenye shabiki wa mziki, so ingawa mimi sihusiki sana kwenye mambo ya kudecide nani alikwe au nani asialikwe, lakini sioni kama ni jambo baya kumwalika Jackie kwa sababu licha ya yote ni shabiki wa mziki, lakini kwa namna moja ama nyingine alihusika kufanya Harmonize akawa Harmonize pia.
Thank you so much guy. Karibu sana Taji, tukiwa tunaendelea na ratiba nyingine. Taji Liundi on the stage.
Kuna ombi kidogo kutoka kwa audience. Kila ninapopita wanasema wanataka kusikia kionjo, angalau beti ya kwanza ya Mama kwa mara nyingine tena. Please. Alafu tumkaribishe msanii Mario. Asante sana. Asante sana. Bendi, karibuni. One more verse, verse moja ya Mama, just one verse. Alafu turuhusu msanii anayefuata.
Yeah, eh, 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 eh. Yeah, yeah, eh, eh. Yeah, eh, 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 eh. I love you mom. Hello mama, leo nimepata kisimu chako azima, nikaona tangalau nijue yeah, eh, eh. Vipi upo salama? Nina dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau. Shikamoo, heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka, napambana. Ulinisivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho. Weniombe kila kukicha, mimi mwanao, ipo siku ntatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe. I say I love you mama, nangaika ili kesho nkutunze mama. I love you, I love you. Yeah. Miezi 9 tumboni kwa mateke mimtundu, ukanibeba ukajitwisha mgongoni, upweke na utundu ule wareba. Nikisema nikusifie, sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie, kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio siku, kukicha na kwenda resi, ila nami nipo siku Mola atanifanya wepesi. Chunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho. Weniombe kila kukicha, mimi ni mwanao, ipo siku tatobo. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe. I said, I love you mama, I love you, I love you. Nangaika ili kesho kutunze mama. I love you. I said, Bendy, let's will it.
Mabibi na mabwana, tupige makofi mengi mengi sana. Mwezi huu ni wa kina mama na tumeanza na wimbo huo Mama. Naomba nisikie makofi yenu mengi mengi sana.
Tunashukuru kwa wote ambao mnatuangalia sehemu mbalimbali duniani. Tuna zaidi ya nchi 19 ambazo zinatuangalia, na tungependa kuweka daraja sawa, na kwa mara moja au mbili tutakuwa tunazungumza Kiingereza kidogo kuweza kueleza nini kinaendelea hapa Tanzania katika uzinduzi huu wa album hii ya Afro East. Hivi sasa basi, kaa tayari kwa kufuata baada ya wimbo wetu wa kwanza sikiliza album nzima tutakuwa tunasikiliza kwa siku ya leo. Utaratibu wetu utakuwa watu mashuhuri mbalimbali wateule watakuwa wanakuja kujiunga nasi katika jukwaa hili. Tutakuwa tunawa introduce, alafu wanapata nafasi ya kuelezea au ya kutanguliza kutuambia kuhusiana na wimbo ambao utafuata, na baada ya hapo tutausikiliza wimbo na kila mmoja atapata nafasi ya kuchambua hisia pamoja na Harmonize. Mabibi na mabwana, naomba nimkaribishe bendi kwa mara nyingine tena tuweze kwenda kwenye wimbo wa pili moja kwa moja, Bedroom.
Song number 2 is Bedroom.
Yeah. Oh na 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 na. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah. Oh, na na. Only you that make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one and you got my feeling. When you